Okay, kwenye usiku wa Nandy Festival au sio 2021, moja kati ya watu ambao wamekuja kuichangamsha show Bwana Cholo, and of course mchizi ambaye anachekesha chekesha katika clip zake kwenye mitandao ya Instagram na kwingineko, mchizi ambaye ametrend kinoma noma. Sasa leo na pia ameweza kuwapandisha timu nzima ya weusi kwenye Nandy Festival 2021. Bwana Cholo, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Shwari?
Shwari shwari.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Kipi ambacho umeenjoy kwenye usiku wa Nandy Festival 2021?
Mimi nafurahi maana kitu ambacho sikukitegemea.
Idea zile clip zile ilitokea wapi?
Management yangu ambayo ni Kadhaa TV.
Oh, yeah.
Ndio.
Na nani alikupa ushauri labda kuanza kuigiza vile, na ulionea wapi ile idea yako ile?
Ile idea alitengeneza manager ndo akanifuata, akanielekeza bwana Cholo tufanye kitu fulani. Watanzania watakipokea, ila anashukuru Watanzania kwa upendo wao na kuendelea kunisupport. Wameipokea na wameifanyia kazi, ndio hivyo.
Cholo ni mwenyeji wa wapi?
Songea, Songea.
Songea.
Ndio.
Kwa leo umetoka Songea leo leo au umekuja lini?
Hapana, na siku ya pili.
Tuna siku mbili hapa town, tuna siku mbili.
Siku mbili.
Yeah.
Okay. Lakini sasa hivi tumekuona unakula deals mbalimbali. Kipi ambacho umenufaika toka ulipoanza kuigiza clip zako mpaka this time around? Kipi ambacho umenufaika kwenye career yako?
Bado tuseme bado. Maana hizi hata hizi dili ndogo ndogo, maana bado sijapata masponsor leo kusema tufanye kitu fulani kikubwa.
Na zile idea zile nani anakuwa anakupa zile, no? Labda uongee hichi, uongee hichi, nani anakuwa anakupa? Au nani anakuwa anakuandikia?
Mwanzoni kabisa alikuwa ananipa meneja wangu ambao Waidizo kadhaa, meneja wa Kadhaa TV, ila baadaye tukawa tunashirikiana wote.
Oh yeah.
Mawazo ya mimi Cholo na mawazo yake tunafanya kazi, tunatengeneza kitu.
Meneja, kama kawa.
Kama ka shwari.
Shwari. Natamani kufahamu unakuwa na mwendo vipi Bwana Cholo katika mishe zake na clip zile anazoigiza nini akiwa anaongea. Unakuwa na mwendo vipi mchizi?
Mbali na heshima aliyojijengea Cholo, Cholo pia kwao sasa hivi anategemewa. Ya, kwa sababu mwanzo Cholo alikuwa anadharauliwa sana. Ukiachana na kazi ambayo alikuwa anafanya ya ukondakta, pia watu walikuwa wanamdharau. Sasa hivi Cholo hata kwenye upande wa mahusiano wanawake wanapanga foleni Cholo mwenyewe. Lakini kwenye upande wa mafanikio Cholo sasa hivi analisha familia yake, anaisaidia familia yake. Ya, kwa sababu kila kitu kinachopatikana tunakaa mezani tunaenda sawa. Ya.
Cholo, kwa kazi ya ukondakta tumeacha.
Nasema nimeacha rasmi.
Oh yeah. Una familia?
Hapana, hapana.
Oh yeah.
Ndio.
Kwa sasa hivi tunaingiza hela, sasa hivi tunaigiza tu.
Ndio hivyo, madili madogo madogo ila bado tuseme.
Oh yeah.
Ndio.
Malengo na mipango ya zile clip zako ikoje?
Mimi malengo yangu kufika mbali na Mungu akini bless kufika ni brand. Nataka niwe comedy namba moja Tanzania. Ndio, ndio.
Shemeji ya jambo lakini.
Sina shemeji.
Shwari.
Hataki kabisa. Anasema kama mlizingua mwanzo sasa hivi siwakubali.
Sasa hivi DM naona kama zimejaa katika Instagram pale. Sasa zimefika ngapi sasa hivi?
Ili swala atajibu manager, swala atajibu manager. Ndio.
Meneja, naomba ujibu hili swali.
Yeah. Yeah.
DM sasa hivi zimefika ngapi za watu wa kike wanamtafuta?
DM ni nyingi kwa siku tunapokea DM hadi 100 bro. DM ni nyingi. Zingine wanatoa shout out, zingine za deals na zote namuonesha Cholo kwamba kuna hiki, kuna hiki, tufanye hiki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru Watanzania kwa support yenu. Tuzidi kumsupport, kuna vitu vingi vinakuja. Wa subscribe kwenye YouTube channel yetu pale Kazawa TV, waone maujanja kibao wanadondoka. Wasimwache Cholo, ni Mtanzania anafanya vitu poa sana.
Bwana Cholo,
Naam.
Yeah.
mademo anakusumbua sana, bebes nini?
Kwa sitaki, sitaki.
Utaki?
Sitaki.
Watakula hela zako.
Sitaki, sitaki.
Nashukuru sana.
Asante baba.